Daudi, naona bendera kubwa nini?
Tunawakilisha nchi, tumeshaanza mashindano ya kuwakilisha nchi na leo tumewakilisha nchi sawa sawa tukiwa ugenini. Leo tulikuwa ugenini, tumepata matokeo ya tumepata goli 4. Hiki ni kipindi cha kwanza, dakika 90 za kwanza, kwa sababu kuna 90 za pili. Leo tumecheza ugenini ndio tumepata goli 4 na Fiston Mayele kafunga hat-trick. Bado tunakwenda kucheza mchezo wa nyumbani uwanja wa Benjamin William Mkapa tena kwa mara ya pili.
Fiston Kalala Mayele mara yake ya kwanza amecheza ligi ya mabingwa Afrika akiwa na uzi wa Yanga, lakini pia ametupia hat-trick, anaondoka na mpira wake leo. Wewe kama mwana Yanga, hii umeipokeaje?
Nimepokea kwa furaha kubwa na naamini kwamba atafunga zaidi na zaidi, na huu ni mwanzo. Ameanza vizuri na naamini moto huu hauzimiki leo, atazidi kufunga hat-trick zingine kwenye timu zingine ambazo kwenye mashindano haya ya kimataifa, kwa sababu mimi naamini Yanga tumejipanga vizuri na viongozi walisajili wachezaji wazuri na ndo matunda yake tunayaona sasa hivi. Ile kwa kweli nafurahi sana.
Baada ya kufunga goli lake la tatu ambao kwa Yanga ilikuwa ni goli la nne, alichukua mpira akaweka tumboni, ukiwa na tafsiri wengine kwamba kama mama ana ujauzito. Hii ina maana gani kwa Mayele?
Yaani ile pale ameonyesha kabisa kwamba Mayele ni mwanaume halisi, kwa sababu mwanaume halisi lazima azalishe, na wenyewe mmeona leo ile kitendo cha kuweka mpira kuonyesha kidogo tumbo, kuonyesha tumbo tayari pale inaonyesha kabisa mambo mazuri, mambo mazuri yashawadia, baraka ishawadia ndani ya familia. Tuseme na mimi namuombea kila laheri, namtakia kila laheri. Naamini wachezaji wa Yanga watazidi kuongezeka. Naamini mchezaji wa Yanga yule, na nitamuomba yule mtu aitwe Daudi, apewe jina la Daudi kabisa.
Umeshuhudia mbunge namna gani?
Mbungi ni nzuri. Nikiangalia kipindi cha kwanza ball position ilikuwa Yanga tunaongoza asilimia 80, 80 kwa 20. Kwa kweli tumecheza mchezo mzuri sana. Na mchezo wa leo ulikuwa kama mazoezi tu, kwa sababu mimi naamini kwa kuwa tulikuwa ugenini, mechi ijayo tutashinda mengi zaidi hapa, zaidi hapa.
Kwa wapinzani Zalan, labda umeonaje?
Wamecheza vizuri, sio kwamba wabaya sana, sema tu tatizo wamekutana na timu kubwa. Wangekutana na timu ndogo ndogo kama vitimu vingine vingine kama kina Visimba hivi vya Azamu Azamu,
Mbona Visimba na Viazam bana?
Awe vitimu vidogo vidogo.
Simba kubwa, Azam nao wameshinda 2-2 huko.
Wamecheza na wadogo zaidi kuliko Nyasa, ni wadogo kuliko hawa.
Nyasa Big Bullets timu ndogo.
Wanajua wa Malawi kwanza tunajuana jirani zetu. Ukitoka tu Kyela hapo unaingia tayari. Ukipita tu Kyela KK unaingia bodo, unaingia tayari, sio mbali, lakini Sudani mbali kidogo. Kwa hiyo hawa kidogo wanajua jua mpira kuliko hawa Malawi, akina hapo ndugu zetu kabisa wa Malawi.
Alafu Boko sasa katupia moja, Moses Phiri moja.
Sasa wewe jiulize, hadi Boko anafunga kwenye mashindano hayo, ujue kuna timu kweli wamecheza nayo. Angalia huku mechi ilikuwa ya kiume hii hapa. Wachezaji wamecheza vizuri, wanapambana. Ni kweli Yanga sema kwa sababu ni kubwa zaidi kuliko timu zingine, tumepata matokeo ya goli 4-0.
Kwa hiyo hii inatosha kusema kwamba michuano hii ya kimataifa Yanga mtaendeleza ubabe huu.
Na yani sio kwamba inatosha, huu ubabe unaendelea, nadhani tulishawaambia toka mwanzo, na kilichowaponza hao Zalan, nakumbuka toka mwanzo niliwaambia tulitangaza vita, timu yote itakayovaa jezi ambayo inafanana na rangi nyekundu tutakuwa na wafunga magoli kuanzia goli moja, zaidi ya goli 2 na kuendelea. Tulianza na mechi za ligi kuu ambayo ni Simba, tuliwafunga goli 2 kwa sababu wanavaa nguo nyekundu. Tumekuja kuwafunga Coast goli 2 kwa sababu wanavaa nguo nyekundu. Na leo hawa Zalan wakati tunafanya mazoezi ile warm up ile mara ya kwanza katika jezi zao na jezi ambayo ina rangi nyekundu kidogo, pale ndo walipotuuzi, ndo walipoharibu zaidi. Na nazidi kuwaambia timu yoyote ambayo, kwa sababu Yanga inashiriki katika haya mashindano, sio kwamba tutaishia hapa, tunakwenda kuchukua hadi kombe lenyewe la klabu bingwa Afrika. Baada hapo tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa dunia. Sasa nawaambia kabisa tunapoenda kushiriki kule mashindano ya klabu bingwa dunia, hiyo vita naendelea kuwaambia tena. Ole wao, na maanisha hapa Liverpool, Bayern Munich, Arsenal, ole wao tukikutana nao wajipange kwa kuwa wanavaa nguo nyekundu.
Kwamba ajipange kukutana na Yanga anapigwa nyingi.
Wajipange, watapigwa nyingi. Wenzao Manchester United wameshtuka. Baada ya kushtuka sasa hawavai tena nguo nyekundu Manchester United. Wanavaa rangi nyingine, ile nyekundu wameamua kuiondoa. Manchester wajanja, nawapongeza sana. Kwa kweli nawapongeza kweli. Kwa hiyo wanaamini kwa sababu wameshaona mziki wa Yanga. Manchester walivyoona mziki wa Yanga ni mkubwa, wameona mapema wajitoe kwenye jezi, ile rangi jezi nyekundu. Kwa hiyo bado Liverpool, nawaambia kabisa Liverpool wakae wajiandae, nawaambia kabisa Arsenal. No, nawaambia kabisa wakitaka kwamba asifungwe magoli mengi na Yanga msimu, kwa sababu tutakutana nao, wabadilisha kabisa jezi mapema kama walivyobadilisha Manchester United. Hii ngoma ndo imeanza, tunazidi kuendeleza pale pale tulipokuwa tumeishia. Mechi ijayo tunaambia kabisa hata kwenye ligi kuu wanaovaa nguo nyekundu ole wao, kila mechi tutawafunga zaidi ya goli 2 na kuendelea.
Hebu tupate nafasi kidogo ya kumjadili MVP Yannick Bangala.
Yule ni mchezaji ambaye anapata namba hata pale Manchester United, Chelsea pale anapata. Ukienda pale Leicester City, Yannick Bangala anapata namba kwenye kikosi cha kwanza kabisa. Yule ni mchezaji sio wa kucheza Tanzania. Yaani Tanzania ilibidi acheze ligi ya Uingereza.
Anataka cheze wapi?
Yaani ligi ya Tanzania yani kama vile anapita tu kwa muda.
Kwa Uingereza kama unakumbuka
Wako wachezaji wengi sana ambao yule kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi nyingi sana. Yule anaweza kumchezesha nafasi ya kiungo, anaweza akacheza kama beki. Wachezaji wengi wa kufanana na Yannick Bangala Litombo pale Uingereza wako wengi sana. Nikisema nianze kuwataja hapa, hii kamera itajaa majina, yani ukurasa itakuwa yamejaa kwa sababu wako wachezaji wengi ambao kufanana naye.
nyota wa mchezo leo unampa nani?
Nyota wa mchezo wa leo golikipa wa ndugu zetu hao Wazalani, golikipa amecheza vizuri, yeye ndio man of the match kwa siku ya leo.
Wa Zalan FC.
Ndio.
Uhakika kabisa.
Na uhakika kwa sababu yule golikipa anajua kudaka, umeona kabisa ameokoa magoli mengi. Tulikuwa tunafunga goli 13 kwa bila, nilikuwa na hesabu katika zile nafasi. Katika zile nafasi goli 13 kwa bila amejitahidi kuzuia zuia, zimeingia goli 4, lakini naamini kwamba ni golikipa amecheza vizuri, yeye ndo man of the match siku ya leo.
Vipi tumsogeze Tanzania?
Hapana, kwa sababu Yanga tuna makipa wazuri zaidi.
Sio lazima Yanga, Tanzania kuna haja ya kuendelea kumuona yule goalkeeper.
Labda aende ile timu ya Ruhagala United, timu moja iko kule Mbinga, kule wilaya ya Mbinga Mbinguni kule mkoa wa Ruvuma kule, labda akachezee pale kidogo afadhali, lakini tofauti na hapo, lakini ziko pia za ligi kuu zipo ambazo anaweza kupata nafasi, lakini mimi namshauri timu ambayo kidogo anaweza akafanya vizuri, ambayo timu yenye baraka.
Za ligi kuu hapa apate nafasi.
Ndio.
Daudi, sasa kwa maana timu yako ya Yanga unaiona wapi katika hii michuano ya kimataifa, hususan mnapokwenda kurudiana na Zalan FC mkiwa nyumbani?
Mimi naamini kwamba tunaenda kushinda tena kwa mara ya pili. Naamini kwamba tunashinda mechi ugenini leo tumeshinda na nyumbani tutashinda pia. Naamini tutavuka Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wenzangu, tuendelee kuiombea ushindi Yanga mechi zijazo ambazo tunakuja tena kucheza katika haya mashindano na mechi pia za ligi kuu. Tuendelee kuiombea timu yetu, kila mtu kupitia imani ya dini yake, kwa wale Waislamu kupitia dua, na kwa sisi Wakristo wenzangu naomba kupitia maombi tuiombee timu yetu, na wale wapagani kupitia manyanga yao wanaweza kuiombea Yanga tupate ushindi, kwa sababu kila mechi tuhakikishe Yanga tunapata ushindi.
Waliokuwa naamini kwamba itadondoka Yanga,
Wale watasubiri sana. Unajua wale walikuwa wanaamini kwamba Yanga haitashinda. Wale ni sawa na fisi anayevizia mkia wa ng'ombe, wakati ng'ombe anatikisa ule mkia anafukuza inzi. Wao wana fisi anaamini kwamba ule mkia unadondoka, kumbe haudondoki, ndio staili yake unavyofukuza inzi unafukuza hivi afu ndio staili yake. Kwa hiyo wao wanazidi kuvizia na dua la kuku walimpati mwewe, wenyewe mmeona leo.
mnatamba leo.
Tunatamba, Yanga tunazidi kutamba, sisi ndo Tanzania. Ukizungumzia mpira wa Tanzania unaizungumza Yanga, hakuna timu nyingine. Sisi ndo wawakilishi sahihi wa nchi ya Tanzania, kwa sababu hata jezi zetu zinajieleza na bendera yetu ya Tanzania zinajieleza. Hapa hakuna rangi nyekundu hapa. Hii ni bendera ya Tanzania, hakuna rangi nyekundu. Kwa hiyo ukiangalia hizi rangi nne na Yanga tunatumia rangi hizi hizi. Kwa sababu ukiangalia jezi ya Yanga rangi zinajieleza na bendera ya Tanzania nadhani umeiona inajieleza. Sasa hakuna timu nyingine. Kama kuna timu inasema inawakilisha nchi, tuangalie jezi yao inavaa rangi gani. Je, katika jezi yao rangi yao ipo kwenye bendera ya taifa? Bendera ya taifa ni hii hapo. Wale wengine labda kama wanawakilisha mataifa ya Ukraine, labda Urusi, labda inawezekana. Lakini kwa Tanzania, timu ambayo inawakilisha Tanzania ni Young Africans Sports Club.
Ulipania sana miwani tinted, tunaonana lakini
Nakuona hapa. Wewe unaniona kwani?
siko ndo nalitafuta jicho hapo.
Hujaliona? Hili hapa.
Hapa tumeonana, nilijua pengine amekupiga ngumi.
Mimi jicho la kiume, unaona sauti yenyewe mwanaume, alafu mwanaume ndevu, alafu mngoni.
Haya bwana, asante Daudi.
Na yule mngoni mwenzangu yule pale.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Kwa Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.